Wewe ndio ulimuua babangu na ukataka kumlisi mamangu. Sasa hautopona mpaka ufe. Na utakufa. Na utakufa. Na utakufa.
Mama, kaka Makoba anaumwa. Tena anaumwa kweli kweli yani. Na hapo alipo hawezi kula na wala hawezi kuongea. Kila kitu afanyiwe. Sijajua mama, sijui kama tutamsaidiaje.
Tunamsaidiaje? Umesikia mimi daktari? Hivyo umetoka huko unasema eti tunamsaidiaje? Mimi daktari. Utajua na kakako mtasaidiana vipi? Sio kuja kuniambia mimi. He? Yaani nakushangaa sana mwanangu. Maneno unaoniambia sihitaji. Utajua na kakako.
Mama, lakini hata kama amekufanyia makosa kiasi gani, lakini sio mhukumu kiasi hicho mama. Yule ni mwanao. Leo unafanya kwake. Je, na mimi nikikukosea mamangu itakuwaje? Unanionyesha picha gani mama nikiwa kama mimi mwanao? Mama, usifanye hivyo. Mwanao kumbuka huyo.
Naongea hivyo kwa uchungu kutokana na ile alionifanyia. Sina furaha. Najua yule ndiyo mtoto wangu na nimemzaa, lakini sio alonifanyia nipendezewe hadi hayo unaoniambia niyaelewe. Mimi sielewi. Niache na maisha yangu. Na nyie kaeni wewe na kakako na maisha yako.
Usiseme hivyo mama.
Ndio sitaki. Kwani lazima? Hana ndugu yule, siku baba zake wajomba zake aende huko, sio kwangu mimi. Nendeni kwa jomba zenu, kwa baba zenu huko nendeni. Kwa kina Muombo. Mjinga we.
Boka, kwani ilikuwa kuaje mpaka ukamkuta katika mazingira kama yale?
Wewe acha tu ndugu yangu Violet. Ilikuwa saa 11 asubuhi. Nilikuwa napita pita zangu pale makaburini. Nikakutana na Makoba. Karara hajitambui. Nikashangaa, nikajiuliza, imekuwaje mpaka Makoba yupo katika hali hii? Ina maana anakuja kufanya kazi bila sikuwa na taarifa? Machari akanicheza, lakini nikaona ngoja nimpeleke nyumbani. Nikambeba nikampeleka nyumbani kwa mama yake. Lakini hali yake ni mbaya sana. Hajitambui wala hali chakula na kuongea pia.
Kwanza tunafanyaje ili kumsaidia? Tuwezi kumwacha katika matatizo makubwa kama yale, sababu yule ni mwanachama mwenzetu. Tambua kwamba akipata tatizo mwanachama mwenzetu, lazima na sisi tuwajibike. Boka.
Violet, yani hapa anajiumiza sana kichwa changu. Sijui tunafanya nini. Lakini kuna wazo moja. Tunatakiwa hizi taarifa tumfikishie mkuu. Mwenyewe ndo atajua nini atakachokifanya. Mwenyewe ndo mwenye maamuzi katika kundi letu. Au unasemaje?
Kwa hapo ndo jambo la muhimu. Ni bora mkuu akapata hizo taarifa mapema ili tujue tunamsaidia saidia vipi mwenzetu apate kukaa sawa, ili majukumu yetu yaendelee kama kawaida.
Haina shida. Sawa, nitafanya hivyo.
Basi sawa.
Mzee.
Naam.
Huko nilikotoka kuna matatizo.
Matatizo gani tena?
Makoba kapatwa na majanga.
Eh?
Ilikuwa saa 11 asubuhi. Nilipita ile njia ya makaburini. Nikashangaa kumkuta Makoba karara pale, hajitambui wala hajielewi. Nikamchunguza lakini nikaona kama mtu anayetaka msaada. Nikambeba na kuamua kumpeleka nyumbani kwao. Nikamkuta mamake, nikamwelezea aliyomkuta Makoba kule.
Kwa sijui shida gani inayomsumbua Makoba.
Hey. Makaburini. Haya sasa itabidi nifanye utafiti ili tuone ni kitu gani kilichomfanya hivyo. Baada ya muda nitakupa majibu, tuone tunamsaidiaje.
Fanya haraka mkuu, fanya haraka iwezekanavyo.
Usiwe na wasiwasi, kwa sababu Makoba ni wa kwangu na natambua kabisa bila Makoba kila kitu kitoka kiendi. Baada ya muda mchache nafanya haraka haraka, nitachunguza, nitaangalia, afu tujue ni kitu gani na ili tumsaidieje haraka. Hamna shida kwa hilo, nitakupa majibu.
Haina shida mkuu.
Haya.
Zendaya, hivi una taarifa na habari za babako mdogo? Au unahusika nini wewe?
Ndiyo nahusika. Jana usiku alitaka kumtoa kafara bibi, akakutana na kitu kizito.
Zendaya, lakini unakumbuka kama yule babako? Babako ujue yule? Hem, niambie mwanangu, hasa unamsaidiaje?
Hapana, siwezi kumsaidia kwa maana anatusumbua. Lazima afe.
Zendaya, muonee huruma. Msaidie kwa hali alofikia saizi, ana hali ngumu sana.
Lazima afe.
Yaani Zendaya, wewe unasema kabisa lazima afe na atakufa kweli? Eh? Basi mimi sina la kusema hapo. Siwezi kufanya chochote kwa sababu mimi sina uwezo kama wewe. Itabidi tu niwe mpole, nitulie, niangalie mambo yanavyokwenda.
Violet, nimeenda kwa mzee, nimekaa na tumeongea. Kasema ngoja aendelee kuchunguza, alafu akishapata uhakika baadaye atatujulisha. Kasema tusiwe na wasiwasi kabisa, hilo jambo linawezekana. Tupunguze pressure, yeye atakaa atatambua ni kitu gani kinachomsumbua.
Sawa Boka, ila ninaamini kwamba Makoba ni mtu ambaye ana maadui wengi sana, na isitoshe ili jambo sio la kawaida kabisa. Nahisi kwamba atakuwa amepigwa kombora zito sana. Kwa kweli mimi naogopa sana, kwa sababu binafsi mimi ninavyokuwa nafanya kazi akiwepo Makoba na kuaga niko safi sana, tofauti ambavyo Makoba atakuwa hayupo kwa kipindi hiki. Kwa kweli naomba tu mkuu ajitahidi kumsaidia mwenzetu. Yule ni mwanachama mwenzetu, asipokuwepo kwa kweli mimi nitajisikia vibaya.
Kweli unalongea ni la kweli kabisa. Makoba ana maadui wengi sana, lakini wala tusijali, namwamini sana yule mkuu, anaga makuu yule, ile kazi inawezekana. Lakini tuendelee kuvuta subira, kwani kuna shida gani? Katuambia anaendelea kuchunguza, akipata majibu atatuambia. Sisi tuna pressure gani? Kwa hiyo tuvute subira, yeye mwenyewe atatuita na atatupa mrejesho.
Yaani issue sio kwamba kuwa na pressure. Yaani Makoba ni mwanachama ambaye ni mwadilifu katika chama chetu. Naona litambua hilo Boka. Sio kwamba utambui kazi ya Makoba, unaitambua mwanzo mwisho. Sasa anapokuwa katika wakati mgumu ule pale, mimi kwa kweli inanihuzunisha na sipati picha kama nitaweza kufanya kazi bila Makoba. Makoba ni mwanachama kwa kweli ambaye anajitahidi kwenye kazi zetu ambazo tunazifanya, na ndio maana mkuu anampenda sana Makoba. Kwa mimi naomba tu Mwenyezi Mungu amlinde, pia mkuu wetu afanye jambo lingine tofauti kabisa, ili aweze kurejea, tuwe naye pamoja, tufanye kazi kama mwanzoni. Kiukweli naogopa sana kufanya kazi bila uwepo wa Makoba kwa kweli.
Hilo nalo neno, ila namwamini sana yule mzee, hajawahi kufeli.
Mama, vipi? Nasikia kuna mgonjwa. Kwani ilikuwaje? Mbona sielewi?
Mimi nimekaa hapa zangu nyumbani, nasikia mvulana katoka huko kambeba Makoba. Namuuliza vipi? Oh, nimemkuta kaburini na hali yake mbaya. Ha? Kwa hiyo tumemuingiza ndani. Makoba hali yake mbaya kalala.
Sasa mnafikiria nini? Mtampeleka hospitali au mtampeleka kwa mganga wa kienyeji?
Hamna mpango wowote kumpeleka kokote kule. Kwanza mimi sihangaiki wala sisumbuki. Kwa maneno alionipa kipindi kile makali hadi leo nikiyafikiria, yani sihusiki na chochote.
Kwa hiyo kumbe ndo alivyokuambia kama wewe sio mama yake. Ah. Huyu Makoba atakuwa na matatizo jamani. Mbona anazidi kuharibikiwa hivi? Kauli zake, maneno, ana maneno ya ajabu. Kwa nini anafanya hivi? Sasa hapo mama itakuwaje sasa? Tutafanyaje? Lakini ukumbuke mama, yule mtoto wako. Mwanao ni mwanao, utamtupia nani? Na hata kama ukikasirika, utakasirika mangapi? Eh? Kwa sababu kila siku anafanya vitimbi, leo tukio hili, kesho tukio hili, leo anazidi kuongea maneno, leo anaongea hivi, kesho, yani kila mtu yeye anamkera tu. Sasa utakasirika mangapi? Utasema umsaidie, utamwachia nani? Nani atakuja kumsaidia mwanao ikiwa wewe mama yake ulomzaa unashindwa kumsaidia? Acha kukasirika. Kumbuka yule mwanao umemzaa kwa uchungu mama, na anahitaji msaada wako. Sema kwa sababu anaumwa akazidiwa tu, lakini kama angekuwa anaweza kuongea angekuomba msamaha na angetaka msaada wako. Inabidi tu mama ufikirie, fikiria kwa mara nyingine ili uone jinsi gani utamsaidia.
Mimi sina uwezo wa kumsaidia chochote. Labda akamsaidie ndugu zake huko, lakini sio mimi. Alinitamkia maneno makali sana hadi leo nikifikiria roho yangu haipo lazi kwake.
Mama, inaonekana una hasira sana, lakini mimi sina la kufanya. Kama wewe unasema hivyo, nafikiri mimi nitafanya nini? Haya. Sawa, wacha tuone itakuwaje. Mimi sina la kufanya.
Isma, nimesikia rafiki yako Makoba anaumwa. Umeenda kumuona?
Makoba anaumwa? Anaumwa nini tena?
Hata sijui.
Kusema kweli sina taarifa. Ngoja nifuatilie kuhusu taarifa zake.
Upendo nilowekeza kwake, nipo radhi kufanya chochote, nikose yeye apate.
Baby, nimesikia kwamba shemeji yangu Makoba anaumwa na hayupo katika hali nzuri. Kwani tatizo ni nini?
Hata mimi mwenyewe sijui. Ila tu asubuhi alimleta Boka akiwa katika hali mbaya sana. Na hata hivi tunavyoongea hapa hawezi kula na wala hawezi kuongea. Na kila kitu tumfanyie. Na hapa tulipo ndo tunafanya mpango ili tujue kinachomsibu nini.
Lakini mimi nadhani ni matatizo tu ya kidunia. Kila kitu kitakaa sawa. Nadhani atapona tu, atakuwa sawa. Tuzidi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu.
Insha Allah.
Makoba, muangalie vile. Wewe si una matata wewe? Kule kaburini umefuata nini? Kaburini kule umefuata nini? Hivyo wewe mjeuri sana eh? Umepitiliza eh? Umelala hapo. Nyanyuka sasa uongee. Nyanyuka uongee. Muangalie vile. Umeona unavyoteseka? Malipo hapa hapa duniani.
Hata kaburini bado hujafika. Unaanza kulipa ulivyofanya. Ujeuri ulokuja wewe, heshima na mimi huna. Leo uko wapi? Eh? Umefuata nini hapa? Una haya. Mimi si ndo mzazi wako unanitukana? Unanizalilisha kama sijakuzaa. Leo tena kwa mama, mimi mamako. Kanitafute mamako. Ulikuwa unatamba nao huko, sio mimi. Muangalie kwanza. Asosikia la mkuu kuvunjika mguu. Sasa leo guu lako limevunjika, umelala hapo. Nyanyuka, ondoke nje. Nitukane sasa. Wewe si ulikuwa hodari kunitukana mimi? Nitukane. Mdomo wake ule kama kwasu kwasu. Pua kama bonge la sabuni umekaa hapo limevimba na domo lako. Wewe mtoto mjeuri sana. Mimi eti leo umekuja kwangu mimi. Kwa mimi mamako? Kanitafute mamako. Nenda kwa baba zako kwa kina Muombo huko. Na utakufa hapa hapa. Yaani malipo hapa hapa Mungu, yani madua zangu ananionyesha hapa hapa, naziona dalili kwenye mstari zile zinaenda. Hehe, na bado.